Hello, karibu katika simulizi inayokwenda kwa jina la It Is You Shana. Tuliishia kipande cha 4. Kama hukuwa nami basi nitakukumbusha pale tulipokuwa tumeishia, lakini unaweza ukaungana katika Vam Simulizi ili uweze kuipata kipande cha kwanza. Unaweza ukashuka we hadi ukaipata simulizi inayoitwa It Is You Shana, lakini utazipata kwa upesi ukiingia kwenye playlist Simulizi VamTV. So tunaweza tukaendelea namna hii. Hiki ni kipande cha 4. Nilimruhusu Shana alale kitandani kwangu, akaniambia anaogopa eti. Basi nitakukumbatia ila usiogope, nilimwambia. Akasema no, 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 sitaki. Kati ya hiyo situation tukijikuta tumeanza kuchezea na chezeana we, mara nimtekenye, mara tupigane mito. Basi tulicheza cheza hapo, baadaye tukaamua kujilaza wote kitandani. Shana alianza kusinzia wa kwanza. Nilivyomuona amesinzia, nami nikalazimisha usingizi. Nilifumba macho ili usingizi uje kwa lazima. Nilitulia tuli kama mtu aliyesinzia kweli. Nilikuwa nimelala chali, mkono mmoja nimeweka kifuani, mwingine nimejiziba machoni. Usingizi ulianza kuja kilazima, nikaanza kusinzia upande wa pili, nikimsikia Shana anajigeuza. Alivyojigeuza aliutoa ule mkono wangu ulipokuwa kifuani, akaulaza vizuri kitandani, zeni akaulalia. Alijisogeza karibu yangu sana kiasi ya kwamba mpaka nilianza kujihisi hali fulani hivi. Sielewi, niliendelea kutulia tu. Shana alijua fika mimi nimesinzia. Alianza kunichezea kwenye midomo yangu, akawa anazishika lips zangu. Da, nikawa sielewi, mwili ulikuwa unasisimka vibaya mno. Nilishindwa kuendelea kusinzia kutokana na ile michezo ya Shana. Kuna sehemu alinishika nikajifanya ni kama ninajigeuza. Shana alipoona nimeshtuka aliniacha haraka, alafu akajifanya yuko kwenye usingizi fofofo. Nilimwangalia baadaye nikamuita Shana, hakuitika. Nilirudi kujilaza vile vile, na baada ya muda mfupi Shana akaanza tena kunishikashika. Awamu hii niliushika mkono wake aliokuwa anautumia kunipapasa mwilini kwangu, alafu nikafungua macho. Nikamwangalia, naye yuko macho ananiangalia mimi. Ile situation ya kukutanisha macho ilimlegeza kila mmoja. Tuliangaliana kwa muda, baada ya Shana akaanza kujitoa mkono wake, sikumwachilia. Nilizidi kumshikilia muda huo, mwili wa moto nashindwa what is going on. Alivuta sana mkono wake. Baadaye akaanza kuniambia niachie. Sauti yake ndio ilikuja kuharibu kila kitu. Alionekana naye hayuko sawa kama mimi tu. Hata mapigo yake ya moyo yalidhihirisha. Sikuweza kumfanya kitu masikini. Mimi mwenyewe nilikuwa muoga, alafu bado nilikuwa sijawahi hata kushiriki hiyo michezo. Mwili ulikuwa unanisukuma sana, lakini naanzaje kumuomba Shana wakati mimi na yeye ni marafiki tu. Nilijikaza kiume nikamwachilia na mkono wake. Cha ajabu alininunia na akataka kuondoka kwetu muda huo huo. Nilihisi huenda nimemuuzi kumshikilia vile mkono, nikaanza kumuomba radhi. Ndo akazidi kuchukia, aliaga na kuamua kuondoka.
Nilijisikia vibaya sana. Nikaanza kumpigia simu nyingi, hapokei, natuma message hajibu. Zilipita siku kama tatu hanisemeshi, niliteseka sana. Siku moja niliamua kumfuata kwao tusuluhishe ugomvi wetu. Nilijiandaa, nikachukua gari, nikatoka, nilielekea mjini at least nimchukulie vijizawadi kadha. Nilimnunulia mdori, hahaha. Nikanunua na ice cream cause Shana anapenda sana. Nilikutana pia na mtu anauza viatu vya kike vizuri sana, nikamchukulia. Baada ya hiyo shopping nikaamua kuelekea kwao. Nilifika getini, nikaegesha gari pembeni, nikaenda kubonyeza kengele. Ebana, hii ni It Is You Shana kubwa, endelea kuwa nami. Kama hujaanza kipande cha kwanza unaweza ukaanza. Playlist ni Simulizi za VamTV, utazikuta nyingi, lakini utashuka hadi ukipate kipande cha kwanza. It Is You Shana. Basi tuendelee. Baada ya kubonyeza kengele, nilifunguliwa na binti wa kazi nyumbani kwao. Shana tulisalimiana, nikajitambulisha. Yule binti alinikaribisha ndani. Kabla sijaingia, nikataka kujua kwanza kama Shana yupo au la. Shana kiukweli hakuwepo, niliambiwa yuko kwenye pati ya rafiki yake. Oh shit, ni sehemu gani? Nikaelekezwa. Sikutaka hata kuingia ndani, niligeuza pale pale nje. Niliondoka kwenda kumwangalia Shana kwenye hiyo pati. Nilifuata maelekezo ya yule msichana, nikafanikiwa kufika mpaka eneo la pati. Nilipaki gari nikaanza kutembea kuelekea ndani. Mkononi nilivishikilia vile vitu nilivyomnunulia Shana kwenye ule mji. Getini nilizuiliwa na mlinzi kuingia. Ilibidi simu ipigwe kwa mwenye pati aulize kama mimi ni miongoni mwa walioalikwa. Niliulizwa jina nikamwambia Davis. Simu ilipigwa ndani, mwenye pati akasema hana mgeni kwa jina hilo. Nilifukuzwa pale. Wakati naondoka nikamsikia Shana ananiita, "Hey Davis." Yaani sawa, hata Kinyakyusa sawa. Davis, Davis, sawa. Niligeuka kwa furaha kumwangalia Shana, nikakuta yuko na mkaka mwingine wameshikana mikono. Nilijidharau sana. Nilisogea pale kwanza nikawachanisha mikono kwa hasira. Shana akaniuliza, "What are you doing? Are you jealous?" Alirudi kumshikilia yule mkaka mkono, alafu akaniuliza, "Umefuata nini hapa Davis?" Nilikasirika nikamtupia vile vitu nilivyomnunulia, kisha nikaondoka kwa hasira. Shana alianza kunikimbilia nyuma huku akiniita, "Davis, sorry, subiri nikwambie." Sikutaka kumsikiliza, niliwasha gari nikaondoka kwenda nyumbani. Huko njiani kichwa kilikuwa cha moto, niliendesha gari kama mwehu. Nilimuomba Mungu huko nisikutane na trafiki, maana kwa mwendo niliokuwa nao nilikuwa na makosa kibao kuendesha gari bila leseni. Kibaya zaidi niko under 18 na nilikuwa naendesha kwa spidi isiyo ya kawaida. Nilifanikiwa kufika nyumbani nikapokelewa na mami yangu ambaye ni Tana. "Davis, are you okay?" Nikamwambia, "Nope mom, I'm not okay. Shana kanikosea sana." Nilianza kushoot, sijui mnanielewa. Utazani huyo Shana ni mwanamke wangu. Mama Tana aliniambia Shana ni rafiki yako, huwezi kumzuia kuwa na boyfriend. Okay? Nikamwambia okay, nikapitiliza ndani, nagonga milango, nimefika chumbani, napiga ngumi za ukuta mpaka mkono ukachanika.
I think wanaume wanaelewa bana, wakikataliwa na mwanamke afu unampenda kinyama yani, afu kute yupo na mchizi, so hiyo hari. Yote hayo kwa sababu nimemuona Shana akiwa na mwanaume. Mam Tana alinifuata pale chumbani akaniambia, Davis, nahitaji tuongee. Kuhusu nini mama? Akaniambia ni kuhusu mimi, kuhusu kesi ya baba yako mkubwa Harrison. Nikasema it is okay mom, let's talk mom. Mama Tana aliketi pale chumbani kwangu akaniambia, mwanangu, ni mwezi wa pili sasa niko hapa nchini. Familia yangu, mme na watoto wamenimisi sana. Simu za mme wangu zimekuwa nyingi, anataka nirudi nchini Canada, kwani watoto wanamsumbua. Siwezi kuondoka bila muafaka juu ya kesi yako baba yako mkubwa Harrison, lakini pia siwezi kukuacha hapa nchini Tanzania peke yako. Nimepanga kuondoka na wewe Davis. Bana, endelea kuwa nami. Mama Tana aliniambia baba mkubwa anaomba asamehewe, afutiwe ile kesi polisi, na anahitaji agawiwe mali kidogo za kumsaidia. Kuhusu baba mkubwa na familia yake, bado nilikuwa na hasira nayo sana. Walinipitisha kwenye mateso mazito ya kipindi kifupi, ila ni mazito kupita kiasi. Samehe sasa mwanangu, alisema mama yangu ambaye anaitwa Tana. Ili uwe ana amani Davis, aliniambia hivyo mama Tana, huku akijaribu kunipunguza jaziba. He is your daddy, okay? Nikamwambia it is okay mami, nitamsamehe, lakini sitohitaji ukaribu nao tena. Tayari nimeshawajua ni watu wa aina gani, sitoruhusu kuwa nao karibu tena. Mami aliniambia ni kweli Davis, ndio maana sitaki kukuacha peke yako hapa Tanzania. Swala la kuondoka nchini niliwazia sana, itakuwaje kuhusu masomo yangu. Mami aliniambia hata huko tunakoenda kuna shule tena nzuri zaidi, tutafanya uhamisho. Mama yangu anayefahamika kwa jina la Tana alinisihi sana niondoke naye. Nikakubali. Siku iliyofuata tulikwenda kuzungumza ustawi wa jamii juu ya ile kesi yetu juu ya mirathi. Viongozi wa ustawi wa jamii waliamuru kesi isitishwe na mirathi isigawiwe, ibaki vile vile ilivyoachwa na wazazi wangu mpaka pale nitakapotimiza miaka 18, ndio nitakuwa na haki ya kisheria juu ya mirathi na mambo mengine. Baba mkubwa wangu aliambiwa mali karibia zote walizoacha wazazi wangu zimeandikiwa majina yangu kama mrithi. Kwa hiyo Mr. Harrison aliambiwa akae mbali na mali zilizoachwa na wazazi wangu mpaka pale nitakapofikia umri wa kujitambua, ndipo nitaamua kama namgawia au la. Bana, basi kesi ndo ilihamishwa hivyo, inasubiriwa nifike tu miaka 18. Baada ya kumaliza na mambo ya kesi, tulikwenda kushughulika masuala ya visa kwenda nchini Canada. Bana, baada ya kutoka huko mida ilikuwa imeenda sana. Tulipita sehemu tukara, mimi na mamdogo yangu anaitwa Tana. Baada ya hapo tukarudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, mlinzi aliniambia kuna ujumbe wangu kutoka kwa Shana. Alikuja kuniona nyumbani ila hakunikuta, ikabidi aache barua kwa mlinzi. Kwa muda huo Shana nilikuwa nimemblock kwenye simu. Niliona ananiletea miyeyusho, nikamtia block basi. Nilipokea ile barua. Muda huo huo Mama Tana aliomba kikao na sisi wote, mimi pamoja na kaka mlinzi.
Tulielekea ndani sote. Mama Tana alimshirikisha mlinzi juu ya safari yetu ya nchini Canada. Mom alimwambia mlinzi kwa muda wote tutakao kuwa nje ya nchi, yeye ndo atabaki kusimamia nyumba na mali zingine zote. Kama mnakumbuka, huyu mlinzi alisimama nami sana katika kipindi chote cha mateso niliyokuwa nikipitia kutoka kwa familia ya Mr. Harrison. Alihangaika kunisaidia kumtafuta mama mdogo wangu Tana mpaka tukampata. He is a good guy, yani anastahili kulipwa mema zaidi. Mama mdogo yangu Tana alimshauri kaka mlinzi aoe ili apate msaidizi na mtu wa kubaki naye pale, maana tukiondoka atakuwa mpweke sana. Nitasimamia harusi yako mama, alimwambia kaka mlinzi. Aliendelea kumwambia kwamba nitakupandisha cheo pia. Hautokuwa tena mlinzi, utakuwa msimamizi wa miradi yote hapa, na nina imani kila kitu kitaendelea kubaki kwenye msitari kama ilivyo hivi sasa. Mlinzi alimpigia magoti Mama Tana akamwambia, bila shaka mama, nitatekeleza kila kitu kwa uaminifu zaidi. Mama mdogo yangu anaitwa Tana alimuinua juu mlinzi akamwambia, wala hustahili kutupigia magoti, ulivyofanya katika hii familia ni vingi na vya kipekee. Ni muda wako wa kula matunda ya wema ulioufanya. Wewe si mlinzi tena, wewe ni Mr. Bill. Kaka alifurahi sana. Tulikumbatiana kwa furaha pale. Baada ya hapo nilielekea chumbani kwangu nisome ile barua ya Shana, maana muda wote nilikuwa naiwaza hiyo tu. Baada ya kuingia chumbani kwangu nilijifungia mlango zeni haraka nikafungua ile barua nikaanza kuisoma kama ifuatavyo. Ebana, subscribe VamTv Online, like simulizi yetu ndo hivyo kwanza, ipo moto moto. Hello Davis, I hope you are good. Habari yako Davis, natumai umzima. Nimeandika hii barua cause I just want to say sorry for what happened. Please, naomba unitoe blacklist. Barua hata haikuwa na mambo mengi, ndio hivyo tu. Shana aliomba msamaha kisha akaomba nemu ane block. Niliwaza pale nikaona wacha nimtoe blacklist aniambie huyo mwanaume ni nani. Nilimtoa blacklist zeni nikamtext, kwa hiyo ulifanya upuuzi makusudi ili baadaye uombe msamaha. Alirudia tena kuniambia sorry, nikamwambia it is okay Shana. Hata hivyo nimepanga kuondoka kabisa kwenye maisha yako, hutoniona tena, nitakwenda mbali nawe. Shana akasema what? Yes, naondoka, naenda mbali, wala hutokaa tena kuonana tena na mimi Davis. Akasema please Davis, usiende. Lazima niende Shana, unaenda wapi? Aliniuliza. Nikamwambia siwezi kukwambia mpaka uniambie yule mwanaume uliokuwa naye ni nani. Shana aliniambia yule ni boyfriend wa rafiki yangu, nilimwomba tu anisindikize nje ili ukiniona naye uone wivu, but I'm sorry. What? Kwa nini unanifanyia hivyo? Akaniambia kwa sababu I'm a girl na wewe ni mwanaume, but you don't say anything to me. Anything like. Akasema hujawahi kuniambia kama you love me or not. Baada ya Shana kusema vile, nikajua kinachomsumbua ni kitu gani. Mimi na yeye sijui ni domo zege, hata sielewi. Kumpenda na mpenda vibaya mno, lakini sasa kumwambia ndo issue. Kila kitu Kumwambia nampenda, ulimi unakuwa mzito kupita. Nilijikuta nashindwa namuonea wivu vibaya mno, ila sijawahi kumwambia kama nampenda. Nilichomjibu siku ule nilimwambia muda sahihi ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Alichukua tena akaniambia, Davis, are you not serious? Nahisi kuna mwanamke unampenda, niweke wazi. Nilimhakikishia Shana kuwa sina mwanamke yeyote na hata sijawahi kuwa na mwanamke yeyote maishani mwangu. Kidogo alituuliza pressure, akaanza kuniuliza ninataka kwenda wapi. Nikamwambia anaondoka na mama mdogo yangu Tana kwenda nchini Canada. Masomo je? Nikamwambia nitasoma huko huko. Kwa hiyo hurudi tena? Nikamwambia kiukweli sijui, nikishafika huko ndo nitajua. Kwa hiyo unaacha kila kitu, I mean hata mimi unaniacha? Shana aliuliza. Alianza na kulia. Alinisisitiza nisiende nchini Canada, nibaki Tanzania. Ops, nilichanganyikiwa. Ilibidi nianze kumbembeleza ili anyamaze. Shana aliniambia ana hofu sana nikienda nchini Canada nitamsahau. Nilimhakikishia siwezi kumsahau na sitojenga urafiki na mtu yeyote huko Canada. Aliumia sana Shana, aliniambia nifikirie mara mbili kabla sijachukua uamuzi wa kuondoka. Nilimwambia sawa. Hakuwa na raha tena ya kuendelea kuongea na mimi. Aliniambia nikishafikiria nikipata jibu ndo nimtafute. Tuliagana, nikamwambia apumzike na yeye akanitakia usiku mwema. Sikuweza kulala usiku mzima, nilikuwa nawaza vitu viwili tu, safari au Shana. Shana anataka nichague kimoja kati ya hivyo vitu viwili, kati ya safari ya kwenda Canada au kubaki na yeye. Aha, bana, niliwaza sana usiku huo. Baadaye nikajiambia kukicha asubuhi mapema nitakwenda kuongea na mama mdogo Shana, ikiwezekana mimi aniache tu hapa Tanzania. Nahisi siwezi kaa mbali na Shana, moyo wangu unampenda sana, nitakuwa mpweke nikienda mbali naye. Nilijiegesha kitandani mpaka asubuhi, nikamfuata mama mdogo Tana chumbani kwake. Tulisalimiana. Baada ya hapo nikamweleza shida yangu. Nilimwambia siwezi kuondoka, nahisi huko nitaenda kuwa mpweke, sitokuwa na rafiki wala watu ninaowajua. Mama mdogo aliniambia, Davis, wewe unaongea hivyo kwa sababu hujui Canada, subiri ukifika huko utajionea na hutotamani kurudi huko tena TZ. Mama mdogo Tana aliweka msimamo wake kuwa ni lazima tuondoke, hawezi kuniacha peke yangu, wataniua ili wachukue mali. Ilibidi nimuitikie tu nisimkasirishe. Huyo ndo mama pekee niliyebaki naye. Nenda kapange vitu vyako, tusubirie majibu ya visa. Niliondoka kule chumbani kwa mama, nikaelekea chumbani kwangu kupanga vitu vyangu kwa ajili ya safari. Nilizima simu ili Shana akinipigia asinipate hewani. Sikutaka kumuumiza na majibu yangu ya kuwa ni lazima nisafiri. Heri ajue tu nikishaondoka, wala sitomuaga. Hivyo ndivyo nilivyowaza wakati nikiwa napanga vitu vyangu kwenye begi. Wakati naendelea kupanga vitu, Mama Tana alinifuata. Aliniambia tunatakiwa kwenda kufanyiwa interview kwa ajili ya kupatiwa visa. Tuliondoka muda ule tukaenda kufanya interview. Tuliambiwa tusubiri ndani ya wiki moja majibu yatatoka. Ndani ya hiyo wiki tulikuwa tu tunajiandaa kwa ajili ya safari. Mam Alitaka visa ikitoka tu tusepe. Zikiwa zimebaki siku chache majibu yote, siku moja niliamua kuwasha simu yangu nione kama Shana alinitafuta. Baada tu ya kuwasha simu ziliingia meseji zake nyingi. Alikuwa ananisubiria majibu nimwambie nilichokiamua. Nilimtumia text nikamwambia I'm sorry Shana, lazima nisafiri. Hapo nilipo nasubiriwa majibu tu ya visa tu yanatarajia kutoka kesho kutwa. Hapo Shana alilia sana, aliniambia natamani hata hiyo visa isikubalike ili ubaki na mimi Davis. Kiukweli hata mimi nilijikuta natamani kama alivyotamani Shana. Nilijaribu kumwelewesha pale, lakini it was so hard kunielewa. Alikata na simu kabisa, hataki kusikia chochote kuhusu safari. Muamuzi wa mwisho ni visa. Huenda visa ikakataliwa, bila visa siwezi kusafiri kuelekea Canada. Nitabaki hapa hapa nchini na Shana. Mimi na Shana tulikubali kufanya maombi ili majibu ya visa yatoke vibaya. Shana alisema atafunga kuomba na mimi nikamwambia nitafunga pamoja naye. Kweli sikuweza. Siku iliyofuata tulifunga maombi ya siku mbili, baadaye tuliendelea kusubiri. Siku ambayo ndo siku tuliyotarajia majibu ya visa, Shana alikuja kulala kwetu. Aliniambia anataka tu majibu yakitoka, mimi na yeye tuyapokee for the same time. Alidanganya kwa mama yake anakwenda kumtembelea rafiki yake mmoja hivi wa kike. Basi bwana, tulijifungia chumbani tukawa tuna yangoja hayo majibu. Tuliamini kabisa visa haitotoka, hata kula hatutakula. Tulikubali kula baada ya majibu. Siku hiyo bwana, mama mdogo yangu Tana hakushinda nyumbani. Alitoka kwenda kuagana na marafiki zake. Nyumbani nilikuwepo mimi tu pamoja na Shana. Usiku mida ya saa 2 mama Tana alirudi akiwa na shangwe sana. Aliniita huku akiwa na mzuka wa juu kupita kiasi. Nilitoka kwenda kumsikiliza, sikusubiri aingie kule chumbani, maana Shana yupo na hata kuonekana na mtu yeyote. Mama mdogo Tana alinikumbatia kwa vibe sana, akaniambia girls, what, visa zimetoka na kesho saa 10 tutaianza safari kuelekea Canada. I say, nilihisi kulegea mwili mzima mpaka mama Tana akashtuka. Mbona hufurahi? Aliniuliza ikibidi niigize furaha ya sitaki nataka. Mama Tana alimpigia simu mume wake akamwambia kuhusu safari, akamtaarifu pia juu ya ujio wangu nchini Canada. Baada ya kuongea na simu, mama mdogo yangu Tana aliniambia, nimekuletea chakula mazaga zaga kibao, jisevie, wacha mimi nikaoge. Alielekea chumbani kwake na mimi nikaona ni muda sahihi wa mimi kupeleka kile chakula chumbani kwangu ili niweze kula na Shana. Shana aliponiona kitu cha kwanza alitaka kujua issue ya visa. Nilishindwa kumdanganya, nilimwambia ukweli na nikamwambia safari yenyewe ni kesho. Shana alichanganyikiwa, aliniambia inabidi tuondoke wote, siwezi kubaki mwenyewe. Kuondoka naye ilikuwa ngumu, maana Shana ana pasipoti ila visa hakuwa nayo. Ilibidi nianze kumbembeleza, lakini haelewi, hata kula aligoma. Basi kabisa alishindwa kula. Ilibidi niweke kile chakula pembeni, wote tulale njaa. Mam alimaliza kuoga akaja kunigongea, sikufungua, nilimwambia nipo navaa. Aliniambia hakuna shida, Nilitaka tu kujua kama umekula mwanangu. Nilimwambia tayari mam, nishakula. Alinitakia usiku mwema na akanikumbusha kuhusu safari ya kesho. Alielekea zake chumbani kwake kwa ajili ya kupumzika. Huko chumbani mimi nilikuwa na zoezi zito sana la kuhakikisha Shana anakuwa sawa. Usiku ule bwana, katika hali isiyokuwa ya kawaida, mimi na Shana tulijikuta tumefanya mapenzi. Nilimtoa usichana wake, yes, alikuwa bikira. Hata mimi hiyo ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kufanya hicho kitendo. Sijui hata ilikuwaje, ila tulijikuta tumeingiwa na hisia za kufanya hicho kitu. Na that time bado nilikuwa sijamtongoza Shana. Tulikuwa tumekaa kama marafiki, but tulikuwa tunapendana in deep sana. Baada ya kufanya mapenzi, Shana tulikumbatiana pale kitandani mpaka asubuhi. Asubuhi imefika, mtoto wa kike kabla hajaondoka kurudi kwao akanisihi sana huko ninakoenda nisimsahau. Tulikumbatiana sana kwa muda mrefu. Baada ya hapo nilimwacha aondoke. Hakutaka Mama Tana aamke amkute pale. Aliondoka akiwa na huzuni sana. Nilimwahidi kama sitomsahau, na kwa mara ya kwanza nilimwambia nampenda sana na nikimwomba ajitunze kwa ajili yangu. Wakati ambao nimeanza kufall deep in love kwa Shana, ndo wakati huo nikawa natakiwa kwenda na kukaa mbali naye. Hii ilini stress sana. Nilitamani sijui nifanye nini ili safari ihairishwe. Tayari mimi nimeshaonjeshwa asari, sikutaka kabisa kwenda nambari na ule utamu. Bana, cha kukusihi ni kwamba tukutane kipande cha 5. Nini kitafuata na ni kipi ambacho Davis atafanya na ni kipi Shana atakuwa nacho? Bana, hapa ndo mwanzo wa utamu kabisa. Hii ni VamTV, subscribe, like, comment, share maoni yako, share na marafiki wa jamii moja VamTV wakisubscribe na kwenda alama ya kengele kugongerea. Tuwe wote kwa simulizi mbalimbali. Ingia kwenye playlist ya Vam Simulizi, tuwe wote kwa wakati wote. Hii inaitwa It Is You Shana. Goodbye.